Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Mimi kwa majina naitwa Abdulmalik Abdalla Ndege, ndo fundi mkuu wa ujenzi wa kituo cha afya ambacho kiko hapa Kiseke.
Ilemela.
Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, hili ndo jengo ambalo tunaendelea nalo.
Naam. Sawa.
Jengo lenyewe lina uwezo, lina vyumba zaidi ya 12 ambavyo vitakuwa na madaktari, maabara na sehemu za wagonjwa kusubiria madaktari, ambalo lina uwezo wa kuhudumu kama hospitali. Hili jengo letu ndo linaendelea hapa Kiseke, na kama unavyoona watu wanaanza kujenga msingi kwa hivi leo.
Sawa.
Kwa hiyo katibu tunaye hapo, unamuona anaendelea na kuratibu mambo, ndio tuko naye hapa, wote viongozi wote tunao wa ujenzi.
Naam. Asante sana. Katibu wa mkoa.
Naam, kama mlivyoelezwa na fundi mkuu Bwana Abdul Malik, hapa ndio tunapojenga kituo cha afya cha BAKWATA katika wilaya hii ambayo tumeanza nayo ni wilaya ya Ilemela na katika eneo hili la Kiseke, na hii ni jengo la OPD tutakaloanza nalo kwa maana ya wagonjwa wa nje wanaokuja kutibiwa na kuondoka. Lakini mpango ni kujenga kituo cha afya kwenye eneo lote, kuwa na wodi, kuwa na mochwari na vitu vingine. Kwa hiyo tunaomba Waislamu pote tunapotusikia, tunaendelea kuhamasisha kujitoa na kujitolea katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya Uislamu yanapatikana. Ni muda sasa wa kuacha maneno, kufanya vitendo ili tuweze kuacha athari baada ya sisi kuwa tumeondoka katika ulimwengu huu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Labda katibu wa wilaya kusema.
Ni kusudio letu kwamba tujitoe katika kutekeleza jukumu hili ambalo liko mbele yetu, na jengo hili tunakusudia Mwenyezi Mungu akituwezesha likamilike kwa kile kipindi ambacho tunatarajia kulikamilisha. Kwa hivyo tunawaomba kila mwenye kuguswa na shughuli hii, basi tunamkaribisha kuleta vifaa, mchanga, mawe, kokoto, nondo milimita 12 ili tuweze kuendelea na shughuli zetu za kila siku. Na kipindi hiki tuko site pamoja na shekhe wetu wa mkoa pamoja na viongozi wa kata, viongozi wa msikiti wa eneo letu hili la Kiseke. Tunashukuru kwa ushirikiano ambao tunaendelea nao.
Labda utaje na namba yako ya simu ili watu wanaweza kukupigia.
Kwa mawasiliano zaidi hasa katika upokeaji wa vifaa vyetu, namba yangu ya simu mimi ni 0713 268 736. Hii ni namba ya Tigo. Namba yangu ya Voda ni 0767 268 736. Kwa hiyo tunawaomba kila mwenye kuguswa anaweza kutumia mawasiliano hayo ya kuweza kuwasiliana nami kwa ajili ya taratibu nzima za mawasiliano. Wahadha, salamu alaikum.
Labda mratibu wa mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadh Mohamed Idi Uledi, ni katibu wa kata hii ya Kiseke, ambapo mradi huu wa ujenzi wa kituo cha afya cha Kiislamu unapojengwa, lakini pia ni mratibu wa mpango mkoa. Napenda kuwashukuru Waislamu wote, lakini pia natoa wito ndugu zangu Waislamu tushikamane na tushirikiane katika jambo hili linakwenda vizuri kwa juhudi kubwa za shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Musa Kabeke. Na jambo hili kwa kweli shekhe amelisimamia. Hivi mnaona tangu jana tumezindua, amefika hapa akiwa mtu wa kwanza asubuhi saa 1 kamili, na leo tangu asubuhi tuko naye hapa site, na kazi hii inaendelea na haitosimama kwa muda tuliojiwekea. Kituo hiki tunaombea ndugu zetu mtuunge mkono, tushirikiane kituo cha Kiislamu ili tuweze kuisha mapema na huduma zianze. Ndugu zetu tunawaomba sana sana, popote mlipo, tupe ushirikiano, jambo hili la kheri na la kijamii liweze kufanikiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Namba yako ya simu ambayo
Namba yangu ya simu ni 0767 47 37 57. Lakini Airtel ni 0786 27 37 57. Asanteni sana.
Amalizie Sheikh wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tupende kumshukuru Allah na tumshukuru kwanza mufti wetu wa Tanzania na shekhe mkuu Sheikh Abubakari Zuberi kwa kututeulia shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke ambaye ametuletea maono makubwa kama inavyotakiwa katika sheria ya Uislamu kwa kutuhimiza tuweze kuweka kituo cha afya. Na mimi kama shekhe wa kata Kiseke Sheikh Hassan Yasini Mchondo kwa bega kwa bega kwa ajili ya kushirikiana kuhakikisha jambo hili linakamilika kwa muda ili kuweza kwenda sambamba na shekhe wetu wa mkoa na katibu wetu wa mkoa na katibu wetu wa wilaya na wengine wote. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Tumalizia na katibu wa msikiti ambaye ndio wanaolinda eneo hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Juma Hassan Msaka, ni katibu wa msikiti huu. Kwanza ni chukue fursa hii kuwashukuru viongozi wangu wote kuanzia wilaya mpaka mkoa kwa kuweza kuja katika eneo letu, kwa maana kuliteua katika miongoni mwa misikiti katika wilaya yetu ya Ilemela, lakini wameteua msikiti wetu wa Al-Aqsa kwa ajili ya ujenzi. Kwa hivyo mimi niendelee kutoa shukrani za dhati kwao viongozi wetu, lakini pia kuwaomba Waislamu wote wa wilaya ya Ilemela kujitokeza kwa wingi kuguswa na huu mradi ili tuweze kutekeleza yale maono ya shehe wetu wa mkoa, shehe wetu Hassan Kabeke kwa ajili ya maendeleo ya Waislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0784 30 46 31. Namba yangu ya Voda ni 0769 61 81 76. Hayo ndio mawasiliano yangu.
Sawa, namba ya shehe wa kata.
Namba yangu 0767 59 98 64, hiyo ni Voda. 0784 79 98 64, hiyo ni Airtel.
Ewa na eti ile nani yake ilikuwa ile nani yake ya mchanga. Maki mimi niliona kwenye kisima kule. Kwenye kisima nyuma huko. Wale watu wenu waliwaambia leta tano.
Tulikuwa tunahesabu. Tunahesabu kabisa kitu moja.
Hapa ziko tano na watu waliagiza tano.
Sasa waambie waje mpaka hapa karibu na shule, alafu watapanda. Waje msikitini hapa kwa sababu ndio ingilia.
Sogea basi, mwambie achie huyo tuone sasa. Huyu anaye chini.
Utapanda kuanzia aliposimama huyo.
07 55.
55 Sasa huyu anaitwa Mushi, utampigia habari ya saizi. Hii ni kamati ya ujenzi. Shehe katuambia umetuahidi mifuko 5 ya simenti, naomba mwongozo wako.